Tamu sana. Nasema usidharau nchi yako. Hayo yote mazuri unayoyaona hayo unayaona kwa sababu serikali ilikuwezesha kufika hapo. Zamani kulikuwa na kitabu kimoja imeandikwa Bwana Matata hajui kufanya nini? Bwana Matata hajui kusoma. Bwana Matata amekaa kwenye mstima, kwenye nguzo ya umeme, pameandikwa hatari, yeye ndio amelala. Wewe shoti inaweza ikatokea hapo kaungua, yeye Bwana Matata amelala. Na ndivyo ulivyokuwa wewe, ulikuwa unalala kwenye mstima. Serikali ikakutoa ujinga, ukaelewa, ukasoma. Mbona sisikii vigelegele hapo? Piga mmoja. Sema amen. Sema amen. Watu barabara, leo barabara, barabara. Wewe nyumbani kwako umekamilisha vyote. Umekamilisha vyote, umevikamilisha. Mbona hujakamilisha? Sema yenyewe huna, unaweka chai kwenye sufuria. Na mama akikuuliza, ambia mambo pole pole mama. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, tunapiga hatua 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 hatua. Tulikuwa hatuna barabara za lami, sasa hivi barabara zimejaa kibao. Tena Dodoma tunaongoza katika jiji la Dodoma, tunaongoza kabisa katika majiji, tunaongoza kuwa na barabara za lami. Sema amen. Hospitali, mimi nimeenda nchi ya Malawi, nimeenda nchi ya Malawi. Nimeenda mpaka hospitali. Nimezijua hospitali za kule. Sasa hivi wewe watu wanashangaa hospitali zenye hadhi. Sema amen. Sema amen. Ngazi ya tatu ni serikali inayokupandisha wewe, imekusaidia mpaka hapo ulipofika. Na wewe usidharau. Bwana asifiwe. Mimi ni kiongozi wa dini, mimi sio mwanasiasa. Lakini nina macho, nina akili timamu, naelewa ninachoongea, nakijua. Sisi hatuna sababu ya kulaumu. Sisi tunatakiwa kuomba. Umenielewa? Kufanya nini? Kuomba. Oh. Unajua Watanzania wana maajabu fulani. Yaani kila kiongozi akiingia lazima wamlaumu. Mwalimu Nyerere walimlaumu. Akaja Mzee Mwinyi walimlaumu. Yaani mimi na uzoefu kwa sababu marais wote wamenitumikia. Mwalimu Nyerere walimlaumu. Mpaka mwalimu akasema nang'atuka. Wakati anasema nang'atuka, watu wengine wanaona kama raha. Mbona alipokufa waliandamana kutoka Airport mpaka Msasani, watu wamevua mashati. Kumbe mnaonaga mambo mazuri mtu akiwa hayupo. Haya, amekuja Mzee Mwinyi, walimlaumu. Alikuja Mzee Mkapa. Mkapa umezidi Mkapa. Yaani watu wanaongea. Walimlaumu. Akaja Mzee Kikwete, wakamlaumu, wakamtupia mawe. Jamani yule Kikwete jamani. Lakini amekuachia slogan kwamba akili za kuambiwa
Changanya na zako.
changanya na zako. Kama wewe unasikia watu wanaongea mdomo, wamenyanyua midomo, akili za kuambiwa. Katoka kaja Mzee JPM. Oh jamani. Hey, watu wakasema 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 wakasema. Ha? Alipoondoka watu walikuwa wanalia barabarani kama wewe. Wengine mpaka wamepoteza maisha. Haya, amekuja mama yetu. Watu wanaanza kusikia sikia. Mimi nimeshawazoea. Kwa taarifa yenu nimewazoea kwa kuongea. Hata akija mtu nani, hata akija Wataacha kusema? Lakini nataka kukwambia, thamini ngazi iliyofanya nini? Uliyopandia, iliyokupandisha ngazi. Hapa ulipo ni ngazi. Mungu, watu, serikali. Sema amen. Muda hautoshi, nataka tumalizie. Hebu malizia mwisho mwisho, soma kabisa. Tusiache kujikinga, kuvaa barakoa katika mikusanyiko, sanitizer, maji tiririka ni muhimu, na kusikiliza maelekezo ya wataalamu. Sasa kwa maombi lazima Tanzania itavuka.
Amen.
Tanzania itavuka.
Amen.
Sasa tutaenda kuomba, tutaombea nchi yetu, tutaombea nchi yetu. Sisi ni sehemu ndogo ya Watanzania, lakini tunaweza tukapaza sauti zetu na Mungu akasikia huko mbinguni.